Hii ni taarifa ya ajali nyingine ambayo sio nzuri iliyotokea kule Ziwa Victoria ambayo imeacha vilio vikubwa na majonzi kwa Watanzania. Ajali hii imesababisha vifo vingi na majeruhi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo huku akitoa salamu za pole na rambirambi. Taarifa iliyotolewa na Ikulu ya Mawasiliano inasomeka hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Balozi Simon Nyakoro Sirro kufuatia vifo vilivyosababishwa na ajali mbili tofauti zilizotokea asubuhi ya jana tarehe 13 Machi 2026 katika Ziwa Tanganyika mkoani humo. Katika ajali ya kwanza, watumishi saba wa afya wamepoteza maisha baada ya boti iliyobeba kutokea Kigoma kuelekea kijiji cha Kagunga mpakani mwa Tanzania na Burundi kupinduka na kuzama ziwani baada ya kukumbwa na upepo mkali. Watumishi hao walikuwa wanakwenda kutoa huduma za afya katika vijiji vya mwambao wa Ziwa Tanganyika. Kati ya waliofariki, watumishi wanne ni wanaume na watatu ni wanawake. Aidha, watu 14 wamejeruhiwa na wameendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Maweni, Kigoma. Wakati huo huo, jitihada za kuwatafuta watu wawili ambao bado hawajapatikana zimeendelea kufanywa na vyombo vya uokoaji. Katika tukio la pili, wavuvi watatu waliokuwa katika mtumbwi Ziwa Tanganyika walipigwa na radi wakiwa ziwani na kusababisha kifo cha mvuvi mmoja huku wawili wakijeruhiwa. Rais Dr. Samia amepokea kwa masikitiko taarifa za ajali hizo na kuziombea roho za marehemu pumziko la amani. Aidha, ametoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wote waliopoteza maisha. Ninatoa pole za dhati kwa familia, ndugu na jamaa na watu waliopoteza maisha katika ajali hizi, amesema Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, na kuwatakia uponyaji wa haraka majeruhi wote. Alikadhalika, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wananchi hususan wanaotumia vyombo vya usafiri kufanya shughuli za uvuvi majini kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya matumizi ya vyombo hivyo sambamba na mabadiliko ya hali ya hewa ikiwemo upepo mkali na radi. Na sisi Mseto Media tunawaombea majeruhi wapone upesi na Mwenyezi Mungu apumzishe pema peponi waliopoteza maisha. Queen Ray, Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.